Kupitia ukurasa wa Instagram wake, mwanamuziki wa nchini Nigeria Tiwa Savage ameweka video ya dansa anaitwa Kelly Rios 27 ambaye ana dance ama anaucheza wimbo Commando wake G Nako aliyomshirikisha Diamond Platnumz. Sasa katika hicho kipande G Nako ametaja jina la Tiwa Savage. Halafu kwenye hiyo post Tiwa Savage akaandika, "So many songs with my name. I'm starting to think that I'm a special. But wait, who can translate because I hope they are not abusing me." Or kwa hiyo anachosema ni kwamba nyimbo nyingi sana zinataja jina lake. Anaanza kufikiria kwamba yeye ni mtu maalumu, lakini anasema mtu amsaidie kumtafsiria kwa sababu anaamini kwamba hawamtukani au hawamsemi vibaya.
Chepuko leo nekasalitiwa, mke wa mtu sumu, kuna maziwa na kutaitiwa tiwa.
Hiki ni kitu kikubwa sana kwa kweli, ni bonge moja la endorsement kwa Commando yake G Nako pamoja na Diamond Platnumz. Sasa nimeongea na G Nako hapa kuhusiana na endorsement hii, anaionaje, na yeye mwenyewe atutafsirie sasa kwa ombi lake Tiwa Savage alimaanisha nini kuliweka hilo jina na connection na mashairi yake.
Maana yake ilikuwa ni kwamba yaani unajua savage. Savage ni yule mtu ambaye anafanya kitu yani ile kupitiliza, yani savage wa hicho kitu.
Yeah.
Umeelewa? Yani kwamba huyu ni savage. Kwa hiyo hata ule mstari ulivyokuwa unakaa, kwa sababu neno la mwanzo lina tafsiri tofauti na neno la jina la kwake yeye. Umeelewa? Kiswahili. Kwa sababu wakati mwingine hizi lugha unaweza kukuta neno fulani lina maana fulani kwa lugha nyingine, lakini kwa lugha nyingine inaweza likawa linamaanisha kitu kingine.
Yeah. Kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo pale nilichokuwa najaribu kumaanisha ni kitu kingine kabisa tofauti na jina lake, lakini nafurahi kwamba taarifa za wimbo wangu zimemfikia, na hiyo ndo maana halisi ya kudili na influencers na dancers na kuinvest pia kiaina nyingine.
Unadhani inaleta feeling gani pale ambapo ujumbe unamfikia mtu pasipo wewe kufanya chochote? Yaani wewe umefanya tu kazi yako, alafu mlengwa ama mtu ambaye umemtaja anaipata mwenyewe tena kupitia kwa mtu tofauti kabisa, sio kwako.
Inatia faraja sana, lakini hiyo ndo nilikuwa nakwambia hapo mwanzo kwamba ni faida ya kufanya investment, kwa sababu kilichofanyika ni kwamba tuli engage na dancers ambao ni wa nje na walilipwa, lakini yule dancer ambaye ameuposti wimbo wangu sio dancer ambaye mimi nilimlipa, lakini nafikiri kutokana na influence ya wimbo jinsi ulivyokuwa unaenda, na yeye akajikuta amejump kwenye trend.
Okay.
Kwa hiyo inasaidia sana kuinvest kwenye kila engo ambayo itasababisha muziki wako ufike mbali kwa kipindi hichi hapa, kwa sababu huwezi kujua muziki wako unaweza ukatokea katika upande upi.
Okay. Kwa hiyo kwenye Commando kuna investment kali imewekwa pale, sio?
Investment ipo bwana, sikudanganya ndugu yangu, investment ipo. Investment ipo.
Na ndio mwelekeo huu wa kama ukitaka kufanya kazi iende mbali zaidi, sio tu iende organically.
Hakuna direction nyingine, kwa sababu dunia jinsi ilivyokaa sasa hivi ni kijiji, na kijiji kipo kwenye mikono ya watu. Kwa hiyo the more una invest, I think the more unajipa chances kubwa za kufanya vizuri nje ya mipaka, kwa sababu I believe Tiwa Savage labda alikuwa anifahamu mimi, alikuwa anamfahamu labda Diamond.
Yeah.
Lakini kwa kupitia Diamond anaweza akawa amenifahamu mimi, labda na kutokea hapo vingine vingi vinaweza vikatokea, labda kuna watu pia watanitafuta, kuna mtu anaweza akapenda wimbo akataka labda kufanya remix ama nini. Kwa vingine vingi vinaweza vikatokea kutokea hapo, I believe.
Okay, kwa uchache sana Commando imeleta nini kwenye mezani mzee?
Impact ndo kama hizi, lakini impact nyingine nyingi of course ni mileage.
Yeah.
Na mileage nyingi pia zipo kwenye digital platform, lakini pia kwenye shows pia zinaongezeka, na recognition pia imekuwa kubwa.
Yeah.
Naweza kusema ni moja kati ya wimbo wangu ambao umeleta mafanikio makubwa zaidi.
So kuna nafahamu mlikuwa mna miradi mingi sana na Diamond. Hii ilikuwa ni surprise kwangu kwa sababu nilikuwa nafahamu ngoma zingine tofauti. Kuna part 2 tena?
Huwezi kujua kwa sababu Diamond bana ni mtu ambaye naweza kusema ni mtu ambaye yuko kwenye mziki muda mwingi. Kwa hiyo wakati mwingine Tunakuwepo studio pamoja na kuna vitu vinatokea, kwa hiyo vitu chochote kinaweza katokea anytime, kwa sababu schedule yake pia inakuwa tight, kwa hiyo ni ngumu kupromise kwamba kuna jambo lingine litatoka very soon, lakini mi ninachoamini ni kwamba yeye ni mtu wa mziki, na kwa sababu ni mtu wa mziki lolote linaweza likatokea, kwa sababu tunakutana studio na kuna vitu vinafanyika.
Yeah. Sawa, so kipi ambacho kinaendelea kwako mwenyewe kama G sasa hivi ukiachilia mbali projects zilizopita za Weusi?
Okay, sasa hivi na project tatu ambazo ziko kwenye pipeline, na project na D Voice, na project na Zuchu, lakini pia na project na Mbosso. Kwa hiyo between hao watu watatu chochote kinaweza katokea anytime, lakini nafikiri hizo ndo project zangu ambazo nafikiri kwa mwaka huu zitakuwa tunanifungia mwaka.
Du.
Na labda mwakani, najua watu walikuwa wanasubiria album, lakini tunajaribu kuangalia kipi kinawezekana na kipi kinaweza kafanya vizuri kwenye soko, labda kuitawanya album into EPs, kwa sababu nimekuwa nikistudy soko naona kwamba wakati mwingine tunakuwa tunapoteza nyimbo nzuri nyingi sana kwenye album. Kwa hiyo ili kuweza kuwalisha watu vizuri, I think labda unaweza ukawa unawapa nyimbo tatu labda ama nne kwenye sehemu moja kuliko kuwapa nyimbo nyingi kwenye package moja. Nafikiria kitu kama hicho.
Ni kweli, uko sahihi. Kwa sababu nikitoa mfano kwa album ya Rayvanny, kuna hit kibao mle yamepotea kwa sababu inabidi aendelee na vitu vingine, lakini kama zingetoka, yeah.
Exactly. Yeah, hata ukitoa Rayvanny, I think jaribu kuangalia album ya Jay Melody na album ya Young Lunya.
Yeah.
Naamini kabisa mle ndani kwenye zile album kuna hit song mle ndani, lakini unaweza kukuta album labda imetoka na miezi mitatu, kwa hiyo mtu anaona labda nyimbo zangu tayari watu washazisikia, kumbe watu hawajazisikia nyimbo vizuri, na unakuta kule ndani umepoteza madini mengi, na vile vile mimi naona kama unakuwa unapoteza pesa pia.
Yeah. You're right. Kwa hiyo kuachia nyimbo 18, 20, 16 kwako unaona sio kitu sahihi sasa hivi, sio?
Kwa sasa, kwa muda huu I think kwangu mimi sio kitu sahihi. Hizo nyimbo zipo na album ipo tayari, lakini kwa kufanya release ya nyimbo zote kwa pamoja naona kama sio kitu sahihi sana. Ni vizuri kama labda nitakuwa naachia singles ama niachie nyimbo tatu ama nne kwa pamoja, lakini still hizo nyimbo lazima nizifanyie zote video, lazima nihakikishe kwamba hizo nyimbo zimewafikia watu pia,
Nilitaka kuuliza kwenye zile nyimbo tatu zilizo kwenye pipeline, D-Voice, Zuchu pamoja na Mbosso, kwa nini wote WCB?
kwa sababu ni watu ambao unajua mziki bwana jinsi ulivyo, ukiwa na watu karibu ni watu na ndio hivyo hivyo mziki unakupelekea hivyo hivyo. Kwa hiyo niko nao karibu na tunafanya mziki na tunarekodi, kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo vinakuwa vinafanyika katika wakati mmoja, although bado tuna kazi na watu kama kina Jay Melody na kazi na wasanii pia wengine, lakini kwa sasa hivi naweza kusema hizo
Yeah. Nafahamu kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao watu wanawahitaji sana kwa ajili ya collab. Hizo pia najua zipo za projects za watu wengine, sio?
zipo collab.
Okay. Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.